Ninaomba tu niseme baadhi ya changamoto ambazo zinatupa sisi wafugaji shida. Changamoto ya kwanza malisho, yani majani hamna kwa sababu ya ukame. Ukame ni mwingi katika kijiji chetu na mifugo inalazimika hata kwenda nje ya kijiji kwa maana ya kutafuta malisho. Na ukame huu ndio umesababisha pia mifugo kwenda kutafuta maji mbali, yani nje ya kijiji chetu. Na tumepata migogoro mikubwa na kutozwa fedha nyingi pasipokuwa na sababu, kwa sababu tungekuwa na malisho mazuri mifugo yetu isingetoka nje ya eneo letu. Na kikubwa tunaiomba serikali kwamba itengeneze mabwawa, yani maji yakipatikana kwa wingi, basi mifugo inaweza ikawa na unafuu kwamba hawawezi kutoka nje ya eneo la kijiji cha Matebete. Mifugo inapata shida, kwa hiyo hata wafugaji pia na ng'ombe wanaendelea kufa pia kwa
Hili ni eneo ambalo linaweza likakidhi kama likiwa na maboresho kwa 80% inaweza ikawa tunasema linaweza likasaidia wafugaji, kwa sababu kwa maeneo mengi ya wilaya yetu ya Mbarali sidhani kama kuna wafugaji wana maeneo makubwa kama Matebete. Kwa hiyo hawa kidogo wamejaliwa kuwa na kitu kimoja, ila sasa kulingana na hali yetu ya ardhi ya Mbarali ni maeneo makubwa yana ukame, kwamba eneo hili linakisi wafugaji kipindi cha mvua, kipindi cha masika ikiwa inanyesha mvua maji yanakuwepo. Kwa hiyo kipindi hicho wafugaji wanakuwa hawana changamoto yoyote. Kipindi cha Januari mpaka labda mwezi wa 5 kuna kuwaga na hali kidogo ambayo inaleta afadhali kidogo, lakini kwa sababu ni maeneo ya ukame ambayo hayana mabonde yale ya chepechepe, basi baada za zile mvua za maji ya mvua, basi maeneo yale yanakuwa yana ukame. Kwa hiyo kila kiumbe huwa inaishi vizuri ikiwa maeneo ya chepechepe. Sasa kwa sababu maeneo yote ya chepechepe skimu zimesha tawala au zimesha miliki maeneo yale, basi wanyama hawa wa ng'ombe ambayo ni mifugo wanapata changamoto. Aidha kama miaka mingine ambayo mvua zinanyesha kwa rasharasha sana, zinafika kuanzia mwezi wa 10 zinaanza kufa kwa ajili ya njaa. Kwa hiyo unaweza kukuta wafugaji wanarudi nyuma kiuchumi. Unakuta mwenye ng'ombe 50 utakuta kwa mwaka amepoteza ng'ombe 7, mwenye ng'ombe 300 unakuta kwa mwaka amepoteza labda ng'ombe 40, 50 kulingana na njaa kutokana na ukame. Kwa hiyo hizo ndio changamoto. Lakini baada ya maeneo mengine ya pembezoni ambayo wafugaji wanaweza wakajikimu kwa maeneo yale, maeneo mengi ndani ya eneo la Ranchi kuna wimbi la wakulima kutoka maeneo ya nchi ambaye ni ndani ya Ranchi, lakini wimbi la wakulima wa kutoka vijiji jirani wananyemelea kuvamia kwenye Ranchi. Kwa hiyo tunakuwa na mgogoro wa kutatua vikao mara kwa mara ya kutatua maeneo yale, kutoa elimu, kuwafanya kuwakutanisha wafanye mazungumzo, kuepusha mgogoro wa kugombana, lakini kuepusha maeneo yale ya wafugaji kuvamiwa na wakulima. Hivyo mimi nilikuwa na ombi langu kwa serikali kwamba kwanza serikali isaidie hawa wafugaji kuwasikiliza na kuwatatulia huwa mgogoro ngazi zote, kwa maana sasa hivi wanasema sekta zote ziwe zinatambulika. Kwa mfano kama sekta ya kilimo zina skimu zinasimamiwa, zinapewa ruzuku, zinafanya nini. Hata hizi rangi zikipewa ruzuku, manake maeneo yale yanaweza kaboreshwa. Kwa mfano tulijaribu kuwa na rambu, lakini hii udongo inafyonza maji chini. Kwa hiyo kukinga rambo sio kazi, lakini hii ardhi tulikinga mwaka moja na halmashauri, tuliwahi pata rambo ambayo halmashauri iliweka fedha, tukawa na rambo kwa ajili ya mifugo, lakini tukakuta maji kipindi cha kiangazi kuanzia mwezi wa 9 yale maji Yanaisha. Kwa hiyo bado hatujakidhi yale mahitaji ya wafugaji.
Athari ambayo tunaiona, ng'ombe kwa kweli zinakosa malisho na maji. Ng'ombe wale ambao mmewaona pale, kwa kweli wananchi wanajitahidi tu kutumia vyombo vya kunyweshea mifugo. Kwa kweli athari hiyo ni kubwa, na tulijaribu kuomba serikali yetu ya wilaya watutengenezee mabwawa. Walikuja hapa maafisa mifugo, hawa maafisa miradi wa maji, na mpaka sasa kuna mradi ambao tulipokea, mwenyekiti wa Ranchi tulikuwa naye hapa, alikuwa anasema kwamba tuwatengenezee mabwawa na mtenge yale maeneo. Kwa hiyo bahati nzuri ingekuwa watafika na kubainisha yale maeneo, nafikiri athari tutaipunguza.
Changamoto ambazo tunazikumbana nazo kama wafugaji kwenye ranchi yetu ya Matebete Madunguru ni ukame ambao umejitokeza kuanzia mwezi wa 8 hadi sasa. Changamoto hii sio ya Matebete peke yake, ni jambo la kitaifa, na mpaka sasa serikali inatafuta namna gani ya kuepukana hii changamoto ya ukame. Ranchi ya Matebete Madunguru imezikumba na hizo changamoto za tabia nchi ambazo zimesababisha kukosekana kwa maji, malisho ya mifugo na hata kupelekea mifugo yetu sasa kwenda miles kutafuta malisho. Hadi sasa mimi nina idadi 6998 ya mifugo, lakini hadi sasa kwa takwimu niliyopata wiki iliyopita ni 2% tu ya mifugo yote ambayo ipo ndani ya ranchi yangu. Asilimia yote ipo nje ya malisho ya ndani ya ranchi kwa sababu ya ukame huu. Wafugaji wengi wamehamisha mifugo yao kwenda kutafuta malisho. Huwa kwenye jamii ya Kimasai tunaita lonjo. Sasa kitu ambacho kimepelekea wafugaji kuondokana na eneo hili au kwenda kutafuta malisho ni ukame ambao unakumba eneo letu hili la ranchi ya Matebete Madunguru, kutokana na hakuna mabwawa ya mifugo kwa ajili ya maji, hakuna maeneo ambayo kuna nyasi. Na kwa bahati nzuri nilihudhuria uzinduzi wa Wizara ya Mifugo uliofanyika Pwani. Serikali kupitia Rais wetu mpendwa mtukufu Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yake umeandaa mwongozo wa upatikanaji na uendelezaji wa nyanda za malisho, na moja ya mikakati ni kwenye ranchi yetu ya Matebete Madunguru. Na mwongozo huu nilialikwa mimi kama mwenyekiti wa ranchi kwenda kuhudhuria, na tukapata elimu nzuri ya kutosha ya namna ya kukubaliana na ukame huu. Na tumefikia mahali sasa tunakuunda kamati ya nyanda za malisho kwenye ranchi yetu ya Matebete Madunguru ambayo ina wajumbe 12 na wazee washauri 9 na wataalamu 3, akiongozwa na mtaalamu kutoka halmashauri ya wilaya Mbarali anaitwa Abbas. Lengo na madhumuni ni kuandaa nyanda za malisho kwenye ranchi yetu ya Matebete Madunguru. Kufikia Disemba mwaka huu tumeandaa shamba darasa la kupata aina ya mbegu ya Rhodes ambayo tumepewa na Wizara ya Mifugo kwa ajili ya kupata mbegu ya nyanda za malisho. Na kupitia mwongozo huu tutaenda kutibu mwarobaini wa ukame ndani ya ranchi yetu ya Matebete Madunguru. Na hadi sasa mifugo mingi imeenda kupotea na kufa kwa sababu ya kukosa malisho, na serikali mpaka sasa haijachukua hatua yoyote kwenye kutatua mgogoro huu wa ukame, kwa sababu tulikuwa tunaomba serikali tukufu ya Samia Suluhu Hassan Hata kupitia wizara yake hii ya mifugo iandae warsha mbalimbali kwa ajili ya wafugaji namna ya kupambana na ukame huu. Na vile vile tuna migogoro mingi ndani ya ranchi yetu ya Matebete Madunguru kwa ajili ya uvamizi wa maeneo. Sasa hivi tuna jambo la TANAPA ambayo imekumba vijiji jirani. Wale watu wote wanakimbilia kwenye ranchi yetu ya Matebete Madunguru. Sasa tunachukua jitihada nyingi za kuwazuia wale watu wasivamie, na mpaka sasa kuna migogoro mitatu ambayo tumefikisha kwenye mahakama ya mwanzo ya Chimala kwa ajili ya watu kuvamia maeneo yetu ambayo tunailinda kisheria. Na ranchi hii ya Matebete Madunguru ipo tangu mwaka 74 ambapo ilipokuwa Usambeko na baadaye ikaja kuwa Matebete Madunguru yenye namba ya usajili 2057. Hati hii inamilikiwa na jamii ya wafugaji ambao wamewekeza kwenye eneo hili la mifugo. Jamii hii imeona kuacha kuhamahama na kutafuta eneo la pamoja la kufugia mifugo yao. Ndio maana sasa hadi sasa tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuitambua eneo la mifugo ambayo ipo kisheria. Na nitoe tu ombi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituangalie sisi wafugaji, hasa maeneo yenye hati miliki ambayo tupo kisheria, ituangalie tusivamiwe na watu ambao hawana maeneo ya kufugia mifugo yao. Tunataka kufuga mifugo ya kisasa, mifugo yenye tija, mifugo ambayo tunaweza tukauza nje za nje kupitia ile eneo letu la ranchi ya Matebete Madunguru.
Naiomba sana ya serikali, tunashukuru kwa sababu hasa Wizara ya Mifugo imetusaidia sana kwa asilimia kubwa, lakini bado tunaomba kwamba watuongezee marambo kwa ajili ya mifugo na swala la majani. Mfano tumeshirikiana sana na watu wa Uyole, lakini sasa nina watu wa Wizara ya Mifugo hapa wilaya Mbarali wametusaidia sana, na mwaka jana tulikuwa na shamba tulitengeneza mpaka tukavuna majani, lakini bado haijakidhi mahitaji. Kwa hiyo tunachoomba watu watuongezee nguvu, kwa sababu sisi kwa upande wa mifugo ni wasikivu sana. Kama kuna sehemu tunaweza tukatoa maeneo wakapanda majani, na sisi tukasimamia ulinzi. Kwa hiyo tunaomba Wizara ya Mifugo tuangalie kwa jicho lingine, kwa sababu sisi ni wafugaji ambao hatuhamihami, tumekaa sehemu, tuna ardhi yetu. Kwa hiyo ni vizuri watusapoti kwa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.